Mnajua mimi ni jirani hapa? Si mnajua Oparanya ni jirani hapa? Hapa hapa Sidindi. Mimi natoka hapa Butere. Si mnajua Butere? Tuna wasichana hapa kutoka Butere. Wale mniletee ng'ombe ndio hao. Mlembe handi. Mlembe handi. Unaona watu wa Ingo. Bas, baba ameongea. Baba amepeana direction. Na hapa mmejua yale mambo ambayo imeleta hao viongozi hapa wakiongozwa na Raila Amolo Odinga. So mnajua ile imetuleta hapa. Kwanza tunataka tutetee nyinyi, na baba anaendelea kutetea nyinyi. Bei ya maisha iende chini, nasikia? Na pia tunataka demokrasia katika nchi hii. Wewe kama mwananchi ukipiga kura yako, kura yako ihesabiwe, ikishahesabiwa itangazwe, na itangazwe kikamili. Hatutaki ile tabia wengine wanatafuta kura wanakimbia kila mahali, na wengine wanakaa mahali kupanga tu vile wataiba kura. Na wengi wanatafuta kura wanakimbia kule kila kona Kenya hii. Ukiwa presidential candidate unatafuta kura, na mwingine amekaa mahali fulani na kipunda ya pesa kwenda kuhonga commissioners ili commissioners wamtangaze. Hiyo ndio mambo tunataka ikome katika nchi hii, that stealing of votes, stealing of election. This year should be the last year that we have had election being stolen. Na mnajua kura ya Raila Amolo Odinga iliibiwa. Hao hii kuibiwa. Si iliibiwa? Na mjue huyu Raila, sisi kama Waluhya, mimi ni Mluhya asili. Mimi ni Mluhya asili. Tumesimama na yeye hii miaka yote, yeye amekuwa president, akitafuta upresident. Hii miaka yote 1997 peke yake ndio Moi, the late Moi, Daniel Moi alimshinda kura kule Western. Hii miaka yote amesimama katika kiti ya president, ameshinda Western yote. Wakati alisimama na Mudavadi, 33 constituencies za Western, Mudavadi alimshinda mbili peke yake, ile ya Sabatia na ile ya Malava. Zile zingine 31 yeye akashinda. Tukiwa hapa na mnaona Waluhya wale wako hapa, sisi tumeamua kusimama na yeye mpaka mwisho. Porojo iko nyingi, lakini sisi tutaendelea kusimama na yeye. Lakini tabu ni nyinyi Wajaluo. Nyinyi Wajaluo mnasaliti baba kwa bedroom yake. Unajua hapa Siaya ndio kwa baba. Afadhali au mtu wa Migori au wa Homa Bay, kwa sababu Kisumu na Siaya walikuwa pamoja Central Nyanza. Hii ni bedroom ya baba, na hii bedroom ya baba ndio tuko na wasaliti watatu. Mnawajua? Mnawajua? Tunataka muwafundishe, kwa sababu wakati walikuwa wanatafuta kura, nakumbuka tukiwa Nairobi na baba walikuwa saa yote wanakuja kwa ofisi ya baba wanataka ticket. Na saa hii wako wapi? Ati wanaenda State House kutafuta maendeleo. Maendeleo iko State House. Maendeleo iko State House. Na mjue wabunge ndio wanatengeneza bajeti katika bunge. So mambo ya maendeleo wanafanyia bunge wenyewe. And Ruto, you cannot spend all your time with MPs every day When there are important issues to be addressed in this country. Ati unanunua bunge, you cannot run a country on tokenism. You must have proper policies to revive the economy of this country. Kibaki did it in 3 months. The economy of Kenya when he became president had been revived. Mambo ya kublame Uhuru saa yote saa yote, unataka Uhuru arudi kwa ofisi akusaidie hiyo kazi, au wewe ndio umechukua hiyo kazi? Sawa sawa. You can't keep on blaming the past. You must forget about the past and move forward to revive the country. Lakini we shall not allow you to move forward because you have stolen the vote of Raila Amolo Odinga. Unasikia? So nyinyi watu wa Nyanza, mnakumbuka wakati multi-party Masinde Muliro na Martin Shikuku waliungana na Jaramogi Oginga Odinga hapa kupigania multi-party, ilikuja au haikuja? Saa hii tuna enjoy hii multi-party ambayo ililetwa na hao watu. Orengo alikuwa hapo kijana na Raila alikuwa wakati huo kijana. Ndio kwa sababu sisi nataka tushikane, tuone ya kwamba tuna move forward mpaka Raila awe president wa nchi hii. Ndio kwa sababu naona mimi niko hapa. Porojo ni mingi kule kwetu, na mimi siwezi kuendelea mambo ya porojo. Nataka nione hapa leo, naona mmesikia mambo yote ambayo tumeongea hapa. Nione leo wale watakuja Nairobi huko tarehe 20, tarehe 20, tarehe 20. Joey, Joey, Joey.
Tuendelee tusiendelee? Sasa Oparanya amesema mambo.